Yasiyo ya kuchagua. Baraza kama chombo cha wananchi limefanya maboresho hayo kama tulivyokwisha kuarifu hapo awali, na hivyo mtihani huu utakuwa na maswali ya kuchagua 40 na maswali yasiyo ya kuchagua 5. Muundo huu mzuri uliombwa na wadau umepokelewa vizuri na umma kwa watu wetu wote. Wanafunzi wameandaliwa vizuri na wamekuwa wakifanya mtindo huo wa kujibu maswali siku zote, muda wote, wakati wote wa mazoezi yao ya kila siku walipokuwa katika masomo au madarasa yao mbalimbali. Kwa hiyo sio jambo jipya na geni kwao. Mwanafunzi anapoingia kwenye chumba cha mtihani kuzingatia kanuni za uendeshaji wa mitihani katika maeneo yao. Kwanza, wanafunzi wanajulikana na shule, wanajulikana na mkuu wa shule, na wanafunzi wote kama mnavyofahamu wana picha,
Na fomu za TSM9.
wana fomu za TSM9, yani wale watoto wamepigwa picha, wamesajiliwa, halafu kuna fomu za TSM9 ambazo kila fomu ya huyo mtoto kuna picha yake. Utaratibu huu unafanywa ili kuweza kumbaini mtoto anayefanya mtihani awe ndiye yule aliyekusudiwa au aliyesajiliwa kufanya mtihani husika. Kwa wajibu wa wasimamizi ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanaofanya mtihani ni wale ambao wamesajiliwa kufanya mtihani. Tunawashukuru sana wanahabari